Online TV.
Kuondoka nchini kuja uhamishoni ni experience ngumu sana kwangu, kwa watoto wangu, mke wangu, familia yangu, rafiki zangu na viongozi wenzangu wa chama na wananchi wote ambao wana imani na sisi katika kazi ya siasa. Kwa hiyo ni experience ngumu sana. Baada ya kupata taarifa za ndani kabisa za juu ya maisha yangu, nilitorokea Kenya, kukimbia nyumbani.
Waswahili wana msemo, fimbo ya mbali haiui nyoka. Lema sasa safari yake ya kisiasa imekwisha.
Sikuja Canada wala sikwenda Kenya kutafuta maisha. Nimeacha vitu vingi vizuri nyumbani. Nimekimbia kuogopa, kuhofia usalama wangu na maisha yangu, na sikutaka kufanya mzaa kabisa na maisha yangu. Kufanya mzaa Tanzania na usalama wako kwa mtu mwenye nafasi kama yangu kisiasa ni kutokuwaza vizuri. Mimi nikiwa hai, maana yake nitaipigania nchi yangu vizuri zaidi.
Kutoa kwako katika ardhi ya kigeni hakukufikirishi kwa wakati huu pengine nyumbani, nchi mama Tanzania?
Mapema sana, lakini niseme tu ni kwamba ni matumaini makubwa kwamba nitakaporejea nyumbani kutakuwa na uhuru kamili, kutakuwa na uhuru watu kusema, kutakuwa na uhuru watu kukosoa. Nimechukia na nimejisikia vibaya nilipoona watoto wangu wanasaini karatasi za kuwa wakimbizi. Watoto wangu hawakustahili kuwa wakimbizi. Tanzania haihitaji kutoa mkimbizi. Tanzania imesaidia wakimbizi wengi sana baada ya sisi kupata uhuru, lakini leo Watanzania wengi wanajaza karatasi za wakimbizi. Mimi wakati nasaini karatasi za kurejista my family na mwenyewe kuwa mkimbizi mara ya kwanza naingia Kenya, machozi alinitoka sana, sikufichi.
Lema ni Mtanzania mmoja kati ya Watanzania zaidi ya milioni 50 na mnaotazama kwenda uhamishoni wachache. Si kwamba watu wawe na wasiwasi labda mnatumika kuivuruga na kuichafua nchi.
Hofu Tanzania ni kubwa. Maiti zimeokotwa michangani baharini. Hofu Tanzania ni kubwa. Kuna watu wamepotea mpaka leo hakuna majibu. Hofu Tanzania ni kubwa. Mbunge wetu alipigwa risasi Dodoma, mpaka leo wahalifu waliopiga risasi hawajakamatwa. Lakini wahakikishie tu kwamba Watanzania ambao wameondoka Tanzania ni wengi sana. Wengine wameondoka wakiwa na uchumi mzuri, wameenda wakafanya reallocation sehemu nyingine, wakaanza biashara sehemu nyingine. Wengine wameamua kusarenda, wameamua kujiunga na dhuluma ili wawe salama. Mimi siwezi kujiunga na dhuluma ili niwe salama. Nitakimbia kutafuta usalama, alafu nipiganie haki na uhuru ambao umekosekana.
Mbunge wa zamani wa Tanzania wa chama cha upinzani Chadema, Godbless Lema akiwa nchini Canada.
Yamekuwa nazungumzwa habari kwamba kuna kutishiwa viongozi wetu wa siasa, kuna kutishiwa. Mimi nimefanya juhudi sana kuandikia barua mpaka chama cha Chadema. Wakati ndugu yetu Tundu Lissu alipokwenda ubalozi akisema natishiwa, natishiwa, nikaandika barua kwenda Chadema nikiomba basi kwa sababu yuko ubalozi aje basi atuambie anatishiwa na nani. Lakini waandishi wa habari, habari ya kutishiwa, wewe unaweza hata mkagombana tu mtu akakutishia, bana nitakuua, nitafanya nini. Haya mambo ni ya kawaida. Kama umetishiwa, si unakuja kuleta taarifa polisi? Hulete taarifa polisi, unakwenda kutoa taarifa ya kutishiwa kwenye ubalozi, huko kwenye ubalozi. Hivi nchi yetu imefikia hali hiyo kweli? Kwa hiyo unaweza kuona hizi ni ajenda ambazo watu wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuchafua nchi. Lakini kwa mfano ndugu yangu Lema, sipendi kusema watu specific. Kwenye uchaguzi tumekuwa tunazungumza sana sana sana, wanafanya hivi tunachukua, tunafanya nini, tunachukua hatua. Lakini naye anasema anatishiwa kuuawa, hakuna ripoti imeletewa polisi, imefanya nini? Mimi niseme ni mpango mkakati, kila mtu anaweza kutafuta mpango mkakati wake wa kuishi, lakini sisi kama jeshi ambao tuna dhamana kwa mujibu wa katiba kuhakikisha kwamba tunalinda watu na mali zao, hatuna habari yoyote ya kutishiwa kwa kiongozi yoyote. Na sisi tuliwapa mainspector, inspector wa polisi ni mtu mkubwa, amezunguka nao wote wakati wote, wakati wote kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwa mkubwa, na kweli wamemaliza kazi vizuri na hakukuwa na shida yoyote. Kwa hiyo niseme nchi yetu iko vizuri, ni amani na utulivu. Na kama wamekwenda labda kwenda kupumzika kidogo, niwakaribishe warudi nchini, waje tufanye maendeleo ya nchi yetu. Hakuna matishio, hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Na mmoja alikuwa ananitania anasema, unajua wakati mwingine kutafuta fedha mitaani na kuna shida. Mtu miaka 30 yote unapata vocha panapohusika kuitafuta, nako shida yake ipo. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wakaelewa kwamba hili ni swala ambalo linaweza kuwa ni mtu binafsi kama amua kusema anachosema, lakini kimsingi kama tungepata taarifa hiyo, mimi niko tayari kwamba hata kumpa mtu ulinzi kuhakikisha kwamba anafanya shughuli zake, analea familia yake na anajenga nchi ambayo ni mama Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona niyazungumze haya kwa sababu kumekuwa na minong'ono mengi mingi mingi.
Mfano hili swala wanasema maandamano ya amani tumekataza na nini na nini, mpaka nje wanaisema, lakini kwa mazingira hayo hata angekuwa ni nani asingeweza kuruhusu hayo maandamano yakafanyika. Lakini mwisho niseme nawapongeza sana Watanzania, sana sana sana. Huu mtego ulikuwa ni wetu wote, na wakati mwingine wadau wa uchaguzi wanaweza kuwa na ajenda zao za siri bila sisi kujua, wanaweza kutuingiza kwenye matatizo. Nyinyi ni mashahidi, mkiangalia Afrika Magharibi sasa hivi kila siku ni fujo, ni fujo, ni fujo. Lakini kwa sababu Watanzania tunaelewa, wananchi wanaelewa, vijana wetu wanaelewa, tumevuka salama. Kwa hiyo nikaona nitoe tathmini hii ili muweze kueleza Watanzania kwamba tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri, na kama kuna mtu ana shida yoyote basi tutajua namna ya kulishughulikia. Kuna hili swala ambazo wamesema kuna watu wengi wamekufa wakati kule kaskazini Pemba na kusini Pemba. Waandishi wa habari, taarifa tulionayo sisi ni watu wawili. Mtu mmoja amekufa tarehe 27, tarehe 26 siku wanatawanya vifaa vya kupigia kura, ndiye alikufa kule kaskazini Pemba. Lakini na mtu mwingine alikufa tarehe 28, alikufa Unguja kwa sababu ya hizi vurugu. Na yule aliyekufa kule kaskazini Pemba alipigwa risasi kwa sababu ya zile commotion zilizokuwepo, na bahati mbaya hata si askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguu. Manake kama silaha ilichukuliwa kutoka kwa askari wetu toka tarehe 28, unafikiri ilichukuliwa ile silaha kwa sababu ya nini? Huwezi kujua, kwa sababu watu wana mbinu nyingi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba uchunguzi unaendelea kufuatilia kwa sababu silaha tumeshaipata, lakini wahakikishie waliohusika katika mauaji hayo tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini pia hata kama kuna watu wetu, askari wetu ambao walitumia nguvu kupita kiasi, hawakutumia nguvu za kadri, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tuna timu yetu ya uchunguzi ikiongozwa na DCI inafuatilia matukio yote. Kwa hiyo baada ya kukamilisha matukio yote, nitapata muda tena kuja kuwapa habari kitu gani kinaendelea. Ndugu waandishi wa habari, la mwisho tuna swala la Mtwara. Mtwara tunaendelea nalo vizuri, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko vya kutosha. Lakini niseme tu tukio hilo au matukio yale, kuna watu wetu huku nchini wanahusika. Kwa sababu ukiona kama Kitaya pale wanachoma nyumba moja wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu wetu alikuwa anaonyesha mahali pa kuchoma, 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 kuchoma. Lakini kuna watu mwakamata wanakiri kwamba walihusika na yale matukio na kwamba ndio waliwaleta wakawa wanaonyesha zile njia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwaombe wale wananchi wetu wa maeneo yale waendelee kupambana na maisha yao, waendelee kusaidia familia zao, wasiwe na woga, wasiwe na woga. Lakini nitoe rai kwa wazazi wenzangu wa maeneo yale, kuna vijana wetu pia wanatumika. Kuna vijana wetu wanatumika, kwa mfano yale maeneo ambayo yako mpakani, kuna vijana ambao tumefuatilia nao wamekimbia kwenda kujiunga na lile kundi. Niwaombe sana, kuna maeneo mengine kuna vijana wanaandaliwa wanapelekwa Msumbiji. Niwaombe sana wa Tanzania, tukemee sana hili swala. Mtoto wako akijiingiza kwenye swala lile, atakuwa maisha yake yako hatarini sana, kwa sababu ni kundi baya na majibu yake huwa ni mabaya pia. Kwa sababu kundi ambalo linaua watu, ujue kwamba majibu yake huwa nayo ni mazito pia, kwa sababu kama unatumia silaha, siku zote wanasema ukitumia silaha na majibu yake huwa ni silaha. Kwa hiyo jitahidi sana, ukiona mtoto wako anabadilika, anakwenda ndivyo sivyo, ni vizuri tukapeana taarifa. Kwa sababu kuna watu wamewakamata kutoka Kigoma, kutoka Mwanza, kutoka wapi, wanasema wanakwenda Msumbiji. Wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuungana na lile kundi. Na lile kundi lengo lao sio zuri, kundi lengo lao ni baya, kuhakikisha kwamba mwisho wa siku, sababu kuna wachache ambao wamekimbia kutoka huku, mwisho wa siku wanarudi. Niwahakikishia biashara ya kurudi haipo. Kikubwa ni kwamba waache mambo ya hovyo hovyo, na wakiendelea kufanya mambo ya hovyo hovyo wanaweza kutangulia mbele ya haki na wasilaumu mtu, au wanaweza wakapelekwa mahakamani kujibu tuhuma zao na makosa yao, kwa sababu damu ya Mtanzania haiwezi kwenda hivi hivi. Ukishafanya kosa wewe nenda kokote, tutakufuata Kuhakikisha kwamba na wewe unawajibika kwa mujibu wa sheria. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nikaribisha kama kuna swali moja mbili, maana nakimbia kwenda Mtwara. Karibuni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.